Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tunaangazia nyakati na hali. Walimu, ni katika awamu ya kuishiliza ishiliza. Kabla ya maagano, naomba tugusie mawili matatu, tuendelee.
Tulipokuwa tunarejelea hali ni kwamba kuna hali hii ambayo huwa kizungumkuti kwa watumizi wa Kiswahili na wanafunzi. Kuna hali ya ki. Hali ya ki yaweza kutumika kama hali ya kuendelea, hali ya masharti na hali ya vitendo viwili kutendeka wakati mmoja. Nitaangazia hiyo masharti.
Naam.
Masharti katika sentensi. Kwa mfano, ukisoma kwa bidii utapita mtihani.
Naam. Naam.
Hiyo ki. Mwanafunzi atakanushaje? Ukisoma kwa bidii utapita mtihani.
Naam.
Kwa hivyo ieleweke kwamba ki inakanushwa na sipo. Ukisoma kwa bidii utapita mtihani.
Naam.
Usiposoma kwa bidii hutapita mtihani. Sentensi ya pili ikanushwe tu kulingana na wakati.
Naam.
Ukimwona mwambie aje. Usipomwona usimwambie aje. Kwa hivyo ki imekanushwa na sipo na ni ya masharti.
Naam. Naam.
Kuna ki ya pili ya kuendelea. Anaimba, alikuwa akiimba. Alikuwa katika wakati uliopita, alikuwa akiimba. Atakuwa akiimba wakati ujao. Alikuwa akiimba, kitendo kilikuwa kinaendelea lakini katika wakati uliopita alikuwa akiimba.
Naam.
Tutakanushaje? Alikuwa akiimba, hakuwa akiimba.
Naam.
Kwa hivyo ni kitendo katika wakati uliopita. Nilikuwa nikicheza, sikuwa nikicheza.
Naam.
Nini tumeona hapo? Tumeona kwamba kitenzi cha kwanza kinakanushwa ila cha pili hakikanushwi. Mwalimu alikuwa akifunza, mwalimu hakuwa akifunza. Kwa hivyo ki katika hali ya kuendelea, iwe wakati uliopita, iwe katika wakati ujao, ki haikanushwi. Atakuwa akiongea, hatakuwa akiongea.
Naam.
Hiyo ni ki ya kuendelea katika wakati uliopita na wakati ujao.
Naam.
Kuna ki ya kuonyesha vitendo viwili vinatendeka wakati mmoja.
Naam.
Kwa mfano, anasoma akiongea. Kwa hivyo mwanafunzi huyu anafanya vitendo viwili, huku anasoma, huku anaongea. Kwa hivyo sentensi kama hiyo itakanushwa vipi?
Na ni kama dalili za mwanafunzi mtundu, anasoma akiongea.
Yeah. Anasoma akiongea.
Naam.
Kwa hivyo anasoma akiongea. Vile vile itakuwa kama hali ya kuendelea. Hasomi akiongea.
Naam.
Anaandika akiruka pengine.
Naam.
Sijui kama unaweza andika ukiruka ama ni mchezo, pengine mwalimu amewapea mchezo muandike mkiruka. Sasa wakati unaandika anaandika akiruka.
Naam.
Haandiki akiruka. Kwa nini wewe unaandika ukiongea? Ah, mwalimu, mimi siandiki nikiongea. Unaona hata mwanafunzi moja kwa moja ashakanusha kitenzi cha kwanza, cha pili hajakanusha.
Naam. Naam.
Mwalimu anaingia darasani na kupata unaongea na amekupa kazi. Kwa nini unafanya hesabu ukiongea? Sema mwalimu, sifanyi kazi hesabu nikiongea.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba kitenzi cha kwanza kimekanushwa ila cha pili hakijakanushwa.
Naam.
Pengine hayo ndio maoni yangu mwalimu.
Ndugu Gitau, wanasema hakuna ziada mbovu, kichango kuchangizana.
Asante, nashukuru. Maelezo yake ni mazuri sana kuhusiana na ki ya hali ya kuendelea, na niseme kwamba kabla ya kuzama katika aliyosema, wanafunzi wengi wamepitia changamoto hii, hasa tunapoandika insha zetu tunarejelea wakati uliopita.
Naam. Naam.
Walikuwa, kwa mfano, sema kwamba siku hiyo tulisubiri kwa hamu na hamumu, tulikuwa tunaimba, itakuwa ni makosa.
Naam.
Tulikuwa tukijiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa.
Naam.
Pata wanatumia li ya wakati uliopita pamoja na na, na tumejaribu sana pale darasani kuwakosoa ili wanapoandika insha zao ziweze kusomeka na ziweze kuwa na ladha.
Naam.
Amerejelea ki ya kuendelea, sema kwamba walikuwa wakiimba, na akasema kwamba unapokanusha ki isikanushwe, ukanushe kitenzi cha kwanza.
Naam.
Na kubaliana naye mia kwa mia. Niseme hivi, unaporejelea swala la ka, matumizi ya ka, hali ya ka, sema kwamba sikiza mfano, alipofika kwake alifika akaoga, akapika, akala, akalala.
Naam.
Mfululizo wa vitendo ama vitushi.
Naam.
Sema kwamba unapotumia ka haufai kutumia alama ya koma. Sijui kama mwenzangu atakubaliana nami. Unaandika tu moja kwa moja akala, usitumie koma, akanywa, Akashiba, akalala. Je, unapokanusha sentensi yote ikanusha vipi? Mwalimu akala, akanywa, akanywa, akala, akalala. Itakuwa vipi? Mwalimu, sijui utanisaidia vipi, utasema vipi pale?
Wakati unakanusha ka ya mfululizo wa vitushi ni kwamba kuna mirengo miwili.
Naam.
Mrengo wa kwanza, iwapo kitenzi cha pili utakikanusha, tumia na. Iwapo kitenzi cha mwisho hutakikanusha, tumia wala. Kwa mfano, aliingia, akaketi, akapika na akala. Wakati tunarejelea ukanusho wa sentensi hiyo, hakuingia, hakupika, hakula wala kulala. Huo ni mrengo wa kwanza.
Naam.
Mrengo wa pili, hakufika, hakupika, hakula wala na hakulala. Kwa hivyo wakati tunarejelea na, tunakanusha kitenzi cha mwisho.
Naam.
Tunapotumia wala hatukanushi kitenzi cha mwisho.
Naam.
Kwa hivyo ka inapoonyesha mfululizo wa vitushi ama vituko katika sentensi, ni hayo mambo mawili ambayo yastahili kueleweka.
Naam. Kisha mwalimu, kumekuwa na mjadala mpevu kuhusu ukanusho kwa kutumia ila ama wala. Kwa mfano, alipika akala ama alikuja akaniona. Tukikanusha tutatumia wala ama tutakanusha kitenzi kimoja tuache kingine? Kwa mfano, je, alipika ila hakula ama hakupika wala hakula? Tumekuwa na mjadala kuhusiana na ukanusho wa kutumia wala na ila. Je, mnasema ni kuhusiana na haya?
Aya, sema hivi, kulingana na mtazamo wangu, kikanushi cha na huwa wala.
Naam.
Tulikula na tukanywa. Unapokanusha itakuwa vipi? Tulikula wala, samani, hatukula wala hatukunywa. Ama itakuwa vipi? Hatukula wala kunywa.
Naona umeibua mjadala mwingine hapo pa hata, kwa sababu tumekwisha kanusha sehemu ya kwanza. Tumekuwa na swali hilo. Kwa mfano ukisema alipika akala, je, utakanusha kitenzi cha kwanza alafu uache cha pili? Kwa mfano hakupika wala kula ama hakupika wala hakula.
Swali zuri ile. Kulingana na mtazamo wangu nafaa kuwa hakupika wala hakula. Sijui unasema vipi ndugu yangu?
Unasemaje ndugu Kumelo?
Turejelee maana ya sentensi. Mwanafunzi huyu amepika akala. Kwa hivyo katika kukanusha tunataka kuona kwamba huyu mwanafunzi aje kupika, huyu mwanafunzi aje kula. Tutasemaje? Hakupika wala kula au hakupika na hakula. Ila kuna wale ambao wanasema kwamba wala inapotumia vitenzi viwili katika sentensi bila kuonyesha mfululizo wa vitushi, ukanusho wake, tukikanusha vitenzi vyote tutumie wala, inakubalika.
Naam.
Manake nimeona vitabu kadha wa kadha vinaporejelea mfululizo wa vitushi wanatuambia kwamba na ukanushe kitenzi cha mwisho, wala usikanushe kitenzi cha mwisho.
Naam.
Vitenzi viwili peke yake katika sentensi kwa kutumia na, ukanushe vitenzi vyote viwili kwa kutumia wala. Kwa mfano, anaimba, aliimba akatuzwa, hakuimba wala hakutuzwa. Ya, hayo ni maoni ambayo nimeyaona na yakubaliana na yaunga mia kwa mia kwa maoni yangu ya kwamba vitenzi viwili vyote vikanushwe kwa kutumia wala, mfululizo na kanusha, wala usikanusha.
Naam. Ndio kuna wale wanaosema kwamba ukikanusha cha pili utakuwa unajirudia. Kwa mfano aliimba akatuzwa, ukisema kwamba hakuimba wala hakutuzwa utakuwa umejirudia, kwa sababu umekanusha sehemu ya kwanza na unatumia wala ambayo inakanusha kwamba useme hakuimba wala kutuzwa.
Wala.
Ni jambo ambalo tunaweza kuendelea kulijadili.
Kwamba tuweza jadili pale, seme kwamba wala tumesema ni kanushi cha na.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ikiwa ni wala ni kanushi cha na, basi neno lilofuata wala lisikanushwe. Kama ulivyotoa mfano huo, naam.
Naam.
Alituzwa kwamba aliimba akatuzwa.
Akatuzwa. Naam.
Naam. Hakuimba wala kutuzwa.
Kutuzwa. Naam.
Maana ukisema hakutuzwa basi utakuwa umejirudia pale. Wala ni kanushi, umekanusha tayari, hakutuzwa pia umekanusha.
Naam.
Niseme hivi, kuna pia matumizi ya ka unaporejelea swala la amri, naam. Kwa mfano kalale. Asigi ule wimbo wa kalaleni.
Naam.
Kalale kwa mfano, kalale ni amri, unatoa amri. Na unapotumia amri mara kwa mara unatumia alama ya hisi kuonyesha kule kupanda kwa sauti. Kalale, kasome na kadhalika.
Naam.
Na wakikanusha watakuja kusema kasikalale. Wasaidie mwalimu.
Asante. Kwa hivyo unapokanusha kalale, unapokanusha tutumia wakati uliopo.
Huenda wakasema kasikalale. Naam.
Useme kwamba kalale, usilale.
Naam.
Unaona? Kaimbe, usiimbe unapokanusha.
Umefanya vizuri kuweka wazi. Kwa hivyo huenda wakatoa ukanusho wa ajabu ajabu. Usikalale ndugu mwalimu.
Mwalimu, hapo kwa ka nina maoni ambayo pengine ni ya kuongezea tu.
Naam.
Tunapokanusha ka, maoni yangu ni kwamba ka ikanushwe kutegemea nafsi. Kwa mfano, ninapokueleza wewe, mwalimu kaimbe na kuamrisha. Sasa kaimbe, kama we nafsi ya pili utasema kwamba usiimbe. Lakini kuna huyo nafsi ya tatu, kaimbe, huyo mwanafunzi kaimbe, asiimbe. Kwa hivyo ka inakanushwa kutegemea nafsi. Je, ni nafsi ya kwanza umoja? Kama ni wingi utaona kwamba wameweka ni. Ya, wametumia ni katika wingi. Lakini kama ni kwa umoja, kaimbe alama ya hisi.
Naam.
Usiimbe nafsi ya pili.
Naam.
Kaimbe alama ya hisi. Asiimbe nafsi ya tatu.
Naam.
Kwa hivyo ka inakanushwa kutegemea nafsi.
Naam.
Ya, kama amri.
Ndugu Gitau, narudi kwako katika awamu ya kuagana agana. Kuna la ziada? Wanasema hakuna ziada mbovu.
Asante, nashukuru. Labda nitaje swali ambalo nilikuwa nimeguza hapo mwanzoni. Gari lililonunuliwa limeanza safari. Katika muktadha kuna vitenzi viwili, lililonunuliwa na limeanza. Limeanza. Limeanza ni kitenzi hali timilifu. Je, unapokanusha utakanusha vipi? Je, utasema gari ambalo halikununuliwa ama gari lisilonunuliwa halijaanza safari, ama utakanusha kitenzi cha pili ama hiki cha kwanza? Kwa hivyo kulingana na tathmini yangu inafaa kuwa gari lililonunuliwa halijaanza safari. Maana unapokanusha vitenzi vyote viwili basi itakuwa na maana kimantiki.
Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Kumelo, ungependa kuchangia kuhusiana na hilo?
Mwalimu amenikumbusha jambo ambalo hatukuwa tumekuzia, ni kwamba kuna amba na o kama virejeshi. Je, vinakanushwa? Je, havikanushwi? Kwa mfano, tunda lililooza limetupwa. Sentensi hii itakanushwaje? Tunda lililooza limetupwa. Utaona kwamba o rejeshi na amba, kirejeshi o na amba havikanushwi.
Naam.
Tunda lililooza limetupwa. Tunda lililooza halijatupwa. Kwa hivyo o rejeshi isikanushwe, kitenzi kinachofuatwa kikanushe. Vile vile amba isikanushwe, kitenzi kinachofuata kikanushwe. Jambo jingine ni kwamba wakati tunarejelea ukanushaji na uyakinishi, tafadhali na rai wanafunzi na watumizi wa Kiswahili ni kwamba tuelewe nafsi zote kwa umoja na kwa wingi na kwa ukanushaji wake. Tuelewe viambishi vyote katika hali kubalifu na hiyo hali ya ukatavu. Tuelewe jinsi vinakanushwa, tuelewe ukanusho wake na tuelewe viambishi vyake. Maanake mwanafunzi akifanya hivyo anaweza kuambia tambua sentensi ambayo imetumia hali tegemezi ama hali timilifu.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri wanafunzi warejelee nafsi zote tatu kwa umoja na kwa wingi, nyakati zote na hali zote kwa hali ya ukatavu na hali ya kinifu.
Naam.
Asante sana.
Na ndio naashiriwa kwamba joho la muda ndio hilo linatupwaya. Shehena imekwisha tua salama, naomba sasa tuagane agano. Nasema ukitaka kuondoka agana na nyonga. Tuanze nawe mwalimu, awamu ya kuagana kwa kifupi tu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Mwalimu Gitau kwa ajili ya mwaliko wa kuja hapa studioni, na ni ombi langu kwamba kesho kwa nafasi ikichipuka nitakuja, nitawajuza,
Naam. Na uje na walimu wengine. Wasalimu wana idara ukifika shuleni.
nitamsalimu haswa Mwalimu Franklin.
Nashukuru sana. Ndugu Bernard Kumelo, awamu ya kuagana.
Kakokero, nashukuru kwa muda huu ambao tumekuwa nao. Ni kwamba naomba wale wanaotumia lugha ya Kiswahili
Naam.
watumie vizuri, na wanafunzi vile vile tujivunie lugha hii tukufu ya Kiswahili ili tuitumie vizuri.
Naam.
Vile vile napenda kushukuru kwa kipindi hiki ambacho kinakuza wengi huko nje.
Naam.
Naona wengi wakikisifia sana. Mwisho kabisa, walimu wenza shuleni, naomba kuambia kwamba tupende, tujivunie Kiswahili na kukikuze pamoja.
Naam.
Asante.
Na kushukuru sana ndugu Bernard Kumelo na vilevile ndugu Gitau, mwalimu Farid na Fasaha. Nawashukuru sana, asanteni kwa kuja. Papo majaliwa tutawanda hewani tena. Mwasalimu wanaidara mkifika shuleni. Na mtazamaji, mbayuwayu hagogoti gogo mara moja, hata anayechonga buyu la asali hachongi mara moja. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo ambapo tumekuwa tukiangazia nyakati na hali, na walimu wamekwisha babadua na kuweka mambo paruanja. Ikiwa una swali, maoni au mapendekezo, unaweza kutagusana nasi kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha na kwenye Twitter ni @KakaOkelloKevin. Na kutakia heri isiyokuwa na shari. Nasalia kuwa Okello Kevin.